Naomba tukae. Naomba tukae. Haleluya. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Hebu chapa makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaingia kwenye kipindi cha neno. Lakini kuna mambo matatu nataka kuyafanya kabla tujasikia neno. Kuna mambo matatu nataka kuyafanya kabla sijaingia kwenye neno. Kwanza nataka kubariki mtoto. Nataka kubariki mtoto. Naomba Sibirina lete mtoto. Wakati nabariki mtoto, nataka kwanza kumtukuza Mungu kwa ajili ya upendo mkuu kabisa wa ajabu ambao kuna watoto wawili jana Yesu aliwapendelea, akawapa upendeleo, akaruhusu wazaliwe upya kwa maji na Roho. Haleluya. Jana kuna vijana wawili walibatizwa mahali hapa. Naomba tu wapite mbele waliobatizwa jana. Waliobatizwa jana. Chapa makofi kwao wakati wanakuja. Haleluya. Mike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni vijana wetu ambao jana walizaliwa kwa maji na Roho. Haleluya. Biblia inasema kwamba mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbinguni malaika wanashangilia. Haleluya. Sasa tushangilie Yesu kwa sababu ya hawa watu ndugu zetu wawili. Haleluya. Haleluya. Basi wanaweza kutusalimia au kama kuna chochote wanaweza kusema jinsi gani wamejisikia baada ya kuzaliwa upya kwa maji na Roho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Fabian. Jana Jumamosi. Jana siku ya Jumamosi tulienda kubatizwa na askofu. Nashukuru Mungu kwa kuwa nahisi nimetoka sehemu fulani na nimefika sehemu ambayo inapaswa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Amen. Amen. Haleluya. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unampenda Yesu mikono juu. Namshukuru Mungu kwa kile ambacho ameweza kututendea sisi kwa siku ya jana. Tumeweza kubatizwa na kuweza kumfuata Yesu. Kwa majina niliyobatizwa naitwa Constancia Emilian Xavier, na ningependa kusema kwa wale ambao tulikuwa kama mimi muda ule bado hatujabatizwa, mchukue mfano kutoka kwetu na tuweze wote kumfuata Yesu. Asanteni.
Amen. Haleluya. Asante Yesu. Basi tuwapigie makofi wakati wanarudi. Haleluya. Haleluya. Basi mbele yetu tuna mtoto ambaye tunaenda kumpokea katika jamii ya Wakristo wa Betania. Haleluya. Watoto watu wabatizi, ila tunawabariki. Haleluya. Tunawaombea, tunawapaka mafuta, kuwapa ulinzi mpaka watakapofikia miaka 12 wawe wamejitambua, ndipo tutakapoweza kuwabatiza. Haleluya. Kwa sasa hivi tunawapokea na kuwapaka mafuta. Lakini kabla sijampaka mafuta huyu mtoto, nafikiri mama yake ana ushuhuda kidogo juu ya huyu mtoto.
Haleluya. Ninamshangilia Yesu kwa ajili ya maajabu yake mengi sana kwangu. Haleluya.
Amen.
Nina mengi, sijui kama nitayaongea yote, lakini yote na yote namshukuru Mungu sana pamoja na wazazi wangu baba askofu pamoja na mchungaji. Jamani, nina siri. Hapa kwetu sisi tuna wazazi na nusu, afu kuna wengine wana wazazi. Hao wazazi wanatupenda sana na kwenye kila changamoto wanatubeba sana.
Amen.
Kwanza mimba yangu mimi ilikuwa na shida sana kiasi kwamba niliambiwa nisifanye chochote mpaka nimalize miezi 9, lakini baba alisimama sana na mimi kwenye maombi. Lakini pia hata wakati naenda kujifungua kulikuwa kuna changamoto, bado Mungu alisimama na baba alikuwa pamoja na mimi. Nakumbuka wakati naingia theater nilimpigia baba kabla sijaingia. Nilikuwa na mtu, yeye alikuwa anapigia waganga, mimi nilikuwa nampigia baba. Kwa sababu niliambiwa kwamba sitaweza kujifungua kawaida, lakini kabla sijaingia pia nilikuwa na hofu sana. Ila baba aliniombea na nilitoka salama licha ya changamoto zote, lakini Mungu alisimama.
Amen.
Ninawapenda sana wazazi wangu.
Amen.
Nyinyi ni kila kitu kwangu, nikimweka Mungu mnafuata nyinyi.
Amen.
Nawashukuru sana.
Amen. Haleluya. Chapa makofi kwake. Lakini pia baada ya mtoto kuzaliwa alikuwa hawezi kupata mkojo. Kwa siku ngapi?
Wiki moja mtoto wangu alikuwa anakojoa damu tu, damu yani damu kama damu. Lakini baba alimwombea. Na nilipoenda hospitali yule daktari aliniambia mtoto wako ameshapona. Hivyo hakupewa hata antibiotic, aliniambia nenda nyumbani mtoto wako amepona. Ila ni baada ya Mungu kutenda. Yani sijui hata niseme nini. Nilisahau hili japo ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu nilikuwa na hofu sana. Kwa kawaida sijai kuona mtu anakojoa damu. Nikawa na mawazo mengi mengi, lakini baba alimwombea mtoto. Kesho yake nikaenda hospitali, daktari anirudisha akaniambia mtoto wako hana tatizo. Walimpima wakaniambia hana tatizo, hatuwezi kumpa dawa kwa sababu tayari ameshapona. Kesho yake akaanza kukojoa mkojo kawaida.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu wetu anaweza. Ndio maana nilisema aseme kwa sababu kuna mambo mengi sana alipitia kuhusu mtoto, lakini Yesu alisimama. Hata mtoto alipozaliwa alipata shida. Mtoto mchanga anakojoa damu toka alivyotoka tumboni kwa siku 7 mfululizo, lakini Yesu alisimama. Niliomba naye tu kwa njia ya simu na mtoto akawa mzima. Chapa makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Basi acha nimpokee mtoto, nipake mafuta, naomba mafuta. Anaitwa Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtoto huyu, kwa sababu uliruhusu aje duniani. Na Baba, unalo kusudi juu ya mtoto huyu. Kila mtu aliyezaliwa duniani, Baba, unalo kusudi juu yake. Baba, kusudi la kuzaliwa mtoto huyu likatimie katika maisha yake. Mungu wangu kaonekane. Ninamweka chini ya ulinzi wako, ulinzi wa Roho Mtakatifu ambao Baba hautampungukia. Baba, mtoto huyu akakue katika hekima na kuheshimu wazazi na Mungu wake pia. Mungu kaonekane, Mungu kamlinde. Kila magonjwa yote ya Misri sio magonjwa yake tena. Asante Baba kwa sababu ulisema lolote mtakaloomba kwa jina langu mimi nitafanya. Nami nimeomba ulinzi kwa ajili ya mtoto huyu na Baba ukatende. Asante Baba kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, utendaye makubwa kushinda mtu yaombayo, na yale ambayo Baba hatukuweza kuomba unamjua zaidi mtoto huyu. Baba ukatekeleze kwa ajili yake. Katika jina lako naomba na kushukuru. Amen. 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 Baba, katika jina la Yesu, Baba mlinde mama huyu, mtunze mama huyu ili akaweze kumlea mtoto huyu katika njia impasayo, akamlee katika wokovu, akamlee katika hekima ya kimungu, ili mtoto huyu akaweze kukua katika hekima ya Mungu. Baba, nasema asante kwa sababu yake, na kwa sababu yako Mungu ukaweze kumpa afya njema na uwezo wa kuweza kutunza mtoto huyu ambao umempa kama zawadi, katika jina la Yesu. Amen. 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 Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Zoezi la pili linalofuata, Zoezi la pili linalofuata ni kwa wazee wa kanisa. Tulikuwa na wazee wa kanisa watatu. Mmoja aliondoka, tukabaki na wawili. Na tunahitaji kama kanisa kuwa na wazee wa kanisa. Kazi ya kanisa ya wazee wa kanisa tunaiona katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Unaweza kunisomea? Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Naomba mpe maiki msomaji. Ya sura ya 5 mstari wa 17.
Biblia inasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Haleluya. Kwa hiyo wazee wa kanisa Biblia ni watu wanaostahili kuheshimiwa na ni watu ambao wanaweza wakafundisha na kuhutubu na kuonya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kanisa ni lazima tuwe na wazee wa kanisa. Leo tutawapaka wazee wa kanisa wawili ili tuwe nao wanne. Tamomba Hans Mtambo na Julius. Hans Mtambo na Julius, naomba mpite mbele. Karibu. Hawa tutawapaka mafuta ya uzee wa kanisa. Haleluya. Julius atakuwa mzee wa kanisa, lakini pia tutampa jukumu la kuwa mlezi wa praise. Haleluya. Tutampa na jukumu la kulea praise pia. Basi kwa sababu hawa wanafanya kazi chini ya mchungaji, naomba mchungaji uje wapake mafuta wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wana jukumu kubwa sana la kumshauri mchungaji, la kushauri wachungaji kwa ajili ya huduma. Bwana asifiwe sana. Na pia wanahitaji kufundisha. Kwa hiyo inabidi wazee wangu wa kanisa sasa jukumu linakuja. Leo tumeona Sunday School, mzee wa kanisa Julius amefundisha vizuri. Kwa hiyo mjiandae. Ipo siku wachungaji hatutakuwepo, nyinyi ndio mnasimama kufundisha. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima mjifunze zaidi neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi. Haleluya. Basi mnaweza kupiga magoti hapo, mchungaji anaweza kuwapaka mafuta. Tu madhabahuni. Piga magoti tu hapo. Mchungaji, pake mafuta kwenye paji. Amen. Basi naomba na wale wazee wawili wa kanisa tuliokuwa nao, piteni mbele tuje tuwaombee pamoja kwa jukumu lenu mkiungana na wenzenu. Naomba wachungaji msimame tuombee. Mchungaji njoni hapa tuombee wazee wa kanisa. Nyosha mikono kwao. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa sababu umewachagua hawa miongoni mwa wote walioko mahali hapa. Baba, kuna jukumu ambalo umewapa mbele yao kuwa wazee wa kanisa. Kuna majukumu wanayostahili kuyatimiza. Baba, ukawatie moyo, ukawatie nguvu, ukawashie nguvu ili Baba waweze kutimiza wazee wa kanisa. Asante Baba kwa sababu neno lako limekuja kwa wakati na wakati sahihi. Umewapa neema ya kuteuliwa kwa wazee wa kanisa. Sasa wakafanye kazi vyema ya kazi ya uzee wa kanisa, na Mungu wangu kasimame pamoja nao, ili Baba kila inapoitwa leo wakamshauri vyema mchungaji, wakashauri vyema kanisa, maendeleo ya kanisa na majukumu yote ya kanisa yako mikononi mwao, na Mungu ukawape neema ya kutimiza wajibu wao. Asante sababu unaweza. Katika jina lako Yesu Kristo, neema na upendo wako katawale ndani yao. Katika jina lako naomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi simameni. Haleluya. Hatua inayofuata tunahitaji mashemasi. Tunahitaji mashemasi. Kazi ya shemasi ni nini? Naomba nisomee Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 12. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 12.
Biblia inasema, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahifu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao.
Haleluya. Kwa hiyo kumbe ndani ya kanisa kuna kazi ya shemasi. Kama wachungaji walivyo na kazi, wazee wa kanisa wana kazi, na tuna kazi ya mashemasi. Haleluya. Mashemasi pia ni waangalizi. Katika ibada zetu mara nyingi tumekuwa tukikosa watu wa kusimama, watu ambao wanawajibika kusimamia. Najua kuna watu kila siku, ingawa wako hapa kila siku, lakini wanataka wapangwe kila siku. Yaani mtu hawezi kujua kwamba nimefika ibadani, kiti cha mbele hakina mtu, nikae. Anataka akae kule, afuatwe na mtu akaletwe mbele. Sasa lazima tuwe na mashemasi ambao watakuwa na hudumu pamoja na kazi ambayo Mungu, kazi ambayo imetajwa mahali hapa, lakini pia watasaidiana wazee wa kanisa na wao pia katika kusimamia ibada. Haleluya. Basi nina Alam Balayabala, nina Debora Mwanjalwa, Anita Lubono, Maria Clara Mugizi, Catherine Kwagilwa, Tulizo Frank, Tulizo Frank. Lakini pia tuna mwalimu wa watoto Dorcas. Mwalimu Dorcas yupo leo? Hajafika? Okay. Huyo ni mwalimu wa watoto Tulizo. Tutampaka mafuta ya shemasi, lakini pia ni atakuwa mwalimu wa watoto msaidizi akisaidiana na Dorcas Balayabala. Haleluya. Haleluya. Basi kwa sababu nao hawa wanafanya kazi chini ya mchungaji, naomba mchungaji uje uwapake mafuta. Basi mgeukie madhabahuni, mchungaji aweze kuwapaka mafuta.
Naomba wachungaji tuje tuombee mashemasi. Baba, katika jina la Yesu. Baba, umesema tamanie kazi yako Bwana, atamani kazi njema. Lakini umesema mashemasi wakawe ni watu wasiozoelea ulevi. Baba, naomba watoto wako hawa wakawe ni watiifu mbele zako, kwa sababu kazi wanaenda kuifanya ni kazi ya kutukuka ndani ya kanisa lako. Baba, ukawape moyo wa kutambua kwamba umechagua katika wengi kwamba wakafanye kazi ya shemasi. Mungu ukawape neema ya kujua wajibu wao, wasiwe watu wa kuzoelea ulevi wala watu wa mizaha, wasikae katikati ya watu wenye mizaha, kwa sababu umewachagua ili waitende kazi ya shemasi. Na Mungu wangu kaonekane, Mungu wangu kawainue, Mungu wangu kawape nguvu, Mungu wangu kawajaze Roho Mtakatifu ambao ndani yao utatenda kazi sawa sawa na jukumu ambao umewapa. Mungu kaonekane kwao, Mungu kajiinue, Mungu kawatumie kwa kadiri ya uwezo ambao Mungu utapanda ndani yao. Asante Baba, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu unaonekana katika mioyo ya wanadamu. Wewe umewachagua hawa ili Baba wakutumikie. Asante kwa sababu kazi yako haitakuwa mzigo kwao, kwa sababu ni wewe ndio uliyewachagua. Baba, nasema asante kwa sababu neno lako linaenda kutimia kwao. Katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki.